Sakata TV.
Kile tunachokusudia sisi kwenye Sakata TV ni kurudisha hadhi na historia ya Buyenzi.
Na mheshimiwa, kuna lile kundi la watu waishio nje ya nchi ya Burundi ambalo walijitolea na kusema kwamba watajiunga na mpango wa usafi wa mazingira na maendeleo ya tarafa ya kata ya Buyenzi.
Tumetembelea.
Je, kuna michango ya aina yoyote ambayo tayari walishajitolea ili kuonesha kwamba wanaunga mkono mpango huo wa usafi wa mazingira na maendeleo ya Buyenzi?
Nadhani kwamba kwanza ni kwamba nafurahia sana jambo hilo na tunashukuru sana wale wazao wa Buyenzi ambao wako katika nchi za nje, sababu wao ndio ambao walioanzisha hiyo fikra, na kwa sasa hiyo fikra inaendelea, na ni kwamba wale wazao wote ambao wako katika nchi mbalimbali na hasa wale ambao wako hapa nchini kwetu ambao tuko nao hapa, ni kwamba wamefurahia jambo hilo. Na upande wa michango, nadhani kwamba kwa huyu muda tunaweza tukawaambia kuwa pako panaandaliwa association ambayo inaitwa ni Usafi na Maendeleo Buyenzi, na ziko zinaandaliwa karatasi sababu kundi hilo ama association hiyo iweze kutambulika kisheria. Na kuna michango ingine ambao ya kwanza ilikuwa imeshatoka na ingine iko inaendelea.
Na mheshimiwa, mwisho, kuna wito gani ambao unawatolea wakazi wa kata ya Buyenzi ikiwa kama wewe ni kiongozi wa kata ya Buyenzi?
Wito ambao nitatolea raia wa kata hii ya Buyenzi ni kwamba kwanza tusaidizane katika jambo la usafi na maendeleo katika mji wetu huu wa Buyenzi, na haswa haswa tukae pamoja tujadili vipi tunaweza kubadilisha picha ya hii kata yetu ya Buyenzi, sababu kama tunavyotizama miji mingine na penginepo, tunaona kama Buyenzi tuna masuala mengi sana ambayo tunapaswa kuikalia chini, haswa sisi kama watu wa Buyenzi, ili tubadili picha ya kata yetu hii.
Naam, shukran.
Unawaambia hawa wameleta hii fikra, manake wewe umezungumza maneno ya kimantiki, manake hapa kuna maneno ya kimafumbo, lakini mimi nimeelewa. Wewe wamekuomba sasa, unaishi Ulaya na hawa vijana umesema kwamba mji unakuwa mzuri juu ya watoto wameamua kuamka. Wewe mchango wako unaotoa ni upi kiteknolojia, aidha kiufundi?
Kila jambo lina wenye nalo walilolisomea, lakini kwa kuwa ni wanadamu, sio wao wenyewe ndio wataanza alifu mpaka ya. Kuna wengine wanachunguza, kuna wengine wanapokea misaada, na wale wenye kuchunguza wanaona misaada imekuja inakwenda inafika. Tumeshajaribu kidogo, eh? Miaka ile tumetoa fatwa katika mkutano wa mashehe, msikiti wa barabara 13 upanuliwe, shule ya barabara 12 ikavunjwa. Nilikuwa katika walio sababisha nafasi hiyo ifanyike vile.
Your proposal.
Nilipokuja hapa Uingereza, vijana walikuwa wanaanza wakati ule, walitaka kutoa misaada yao. Niliwaambia mkiweka hela mtaumia, mtavunjika na mtaumizana na mtatukanana na nini. Hela inakuja hivi na kwenda vile. Kwa hiyo tafuteni maagenti wawili wazuri watakaokuwa wanapokea msaada huo kutoka hapa na kule, wanunue vifaa, wapeleke barabara 13, wasimamie vifaa vile viwekwe, vipandikwe kama ni simenti ni nini, alafu watakutumieni ripoti. Ile ripoti ndio itawafanyeni Waislamu na wapenzi wa maendeleo wataona kweli kuna picha, kuna bili zile faktiri nini, wale wamekuwa waaminifu, na huku waaminifu raia walifuata.
Sakata TV.
Kwa hapa nimezungumza mipangilio mizuri, maana yake ni uaminifu kitu cha kwanza. Na uaminifu si muamini mwanadamu. Allah asingeleta Qur'ani wala mafundisho na mtume kuja kusomesha na nini kama ingelikuwa ni kumwamini mwanadamu.
Ndio.
Kuna mambo kwanza ni wataalamu wapo, mashallah vijana wapo waliosomea mifereji na zaidi ya mifereji. Kwa hiyo tunao watu wazuri, tupange sheria nzuri, kazi itakuwa nzuri.
Na mpenzi mtazamaji, ni kwamba umemsikia Sheikh Salum anasema amini kwanza kitendo kinachofanyika, uwe na mapenzi na uwe na uaminifu na hivyo, lakini kikubwa kazi kwenu wale waliofanya mradi huyo mweze kukusanya maoni ya shekhe na wengine. Amewaambia vile vile kila mtu na kazi yake, si kweli bwana shekhe?
Ile kazi ya uchafu wa manyumba ni kazi ya serikali.
Ya serikali mimi nafikiri wanafurahi.
Sema tutaiomba serikali na yenyewe tusaidie wale watu wa nyumbani wapangie mikakati mizuri ya kuweka uchafu, yani hata kwa vile viplastiki tuseme vya lita hata 40 au 30, mtu anakuwa anaweka uchafu kama hapa umeona hapa wanaweka uchafu katika viplastiki hata Uingereza, alafu ndo zinakuja zile nani zile gari wanazoa uchafu.
Wanaweka plastiki zinakuja zinamwaga gari. Ndio.
Kwa ajili kama hakuna hiyo mpango wa hivyo, tuseme ile kuweka mfuko, ndio unakutana uchafu unaoza mvua ikinyesha au unaharibika. Sasa kama wakiwaambia bwana familia, kila familia iwe na zile ndoo, tutakuwa tunakuja kuchukua.
Ndio, ndio.
Kampuni ziko nyingi za kuchukua uchafu zinaweza kufanya hiyo kazi, na tutawaomba watoto wa Buyenzi wenye wana uwezo wafungue hizo kampuni, wanunue hizo matraki hayo makamio ya kuweza kunyanyua uchafu.
Kwanza zitapatia kwa fursa ya wafungue kampuni.
Kwa ajili hizo kazi za uchafu wa ndani, serikali inaweza kuwa ikachukua, sisi tukasafisha mabarabara yetu
Anayesimamia komine Mukaza kama mnavyoshuhudia alikuwa katika shughuli za kuweza kuweka tanki hizo zenye kuweza kuwekwa emo ndani takataka hizo. Warahia tofauti wakishuhudia tukio hilo na ambao walikuwa wamezitoa rai zao pia, bila kuchelewa, hacha tuweze kuweka mkono kwao kwenda kuwatazama ili tuweze kupata kitu gani ambacho walikizungumza kunako swala hili.
Mimi kama raia wa Buyenzi au kama raia anayeishi Buyenzi kwa muda mrefu, mzaliwa, nilikuwa na furaha iliyokuwa kubwa kuhusikana na uongozi pale ambapo ulipochukua hatua za kuandaa usafi katika kata ya Buyenzi au katika mji mkuu Bujumbura. Kwa kweli mimi kama mimi nina furaha ambayo ni kubwa, ni kubwa, isipokuwa tunaomba serikali yetu mikakati iwe mizuri.
Hilo swala la kuweka matenki ya kutoa uchafu ni swala lizuri kabisa, ni mojawapo natokana kusafisha mji juu uchafu ulikuwa unatakataka barabara ovyo uchafu, lakini ambapo wanaleta hizo matenki ya kutoa uchafu, uchafu utapungua hapa mjini.
Watu ambao labda hawajui kuitumia sheria huwa wanachukua zile takataka na kuzitupa sehemu tofauti, na wanaona sehemu ya kuwekea takataka ipo. Watu kama hao unaweza ukawashauri kitu gani?
Au watu wa hivyo itabidi wachukiwe hatua, tuwashukie hatua kabisa, hata serikali washukie watoto kama hao. Wakati mtu ameona pako tenki pale kukiwa uchafu, afu anachukua uchafu, anautupa uchafu barabarani, anautupa ovyo, itabidi watu kama hao serikali washukie hatua kabisa.
na zile barabara za namba 1 tunaita Avenue de la Sante pale Kaburimbo, yale mashimo tu yanaweza kwa ajili yanaweza kufanyia accident, mtu anaweza kuja akakwepa, kumbe ndio anamgonga mwingine.
Ndio. Ndio.
Alafu na ile barabara ya namba 30 ndio kitu inaniumaga mimi roho ile ilikuwa inapendelewa, alhamdulillah, kama Mungu atusaidie ile barabara tuisafishe, wainyooshe ile barabara ya kuteremka na yenyewe pia ziwe principale mbili.
Ndio.
Buyenzi vitu vingi na donc les premiers essais zinaanziaga ni Buyenzi. Sasa shekhe, mimi nakwambia leo hai hivi leo Bujumbura presque quartier zote ziko na mapave.
Yeah.
Sawa, Buyenzi kuna barabara ngapi ziko na pave?
Ndogo.
Barabara mimi najua ni barabara 5 ya 10 na Ruvumera wale 25. Kama kuna zingine naweza kuwa nimesahau, huenda mtu anaweza kunikumbusha. Sasa na wapi kwenye walianza kufanya mapave? Hizo barabara mbili ya 10 na ya 5 ndio barabara zetu tulianza tuleko mifano ya mapave eko. Walianzia kupimia hapo, zingine zilikuja nyuma. Ila Buyenzi haina mapave.
Basi anayeongoza komine Mukaza naye pia alitoa maoni yake na sawa na shukurani zake kushukuru sawa na Mucho huyo kututembelea katika tarafa hili la Buyenzi, na pia tuweze kumsikiliza kwa umakini kitu gani alichoweza kukizungumza mnamo siku hii ya leo.
Hapa gisi mnaiona tulikuwa tumeshatia hivi visanduku vya michafu mu centre ville karibu 50 tulikuwa tumesha zitengeneza na tukazitia. Leo sasa tunashukuru hii shirika ya Rotary Club Umuco yenye ilitusaidia ikatupatia hizi poubelle 20. Hizi poubelle tutazitia kwa hii barabara ya afya ya Buyenzi, zingine 10 tutazitia kwa ile barabara ya Bwiza Nyakabiga inaitwa Avenue de l'Imprimerie. Tunabashukuru sana tena, tunaomba waraia batusaidie mkuchunga hivi visanduku na mkutia nguvu juu pasiingie michafu yenye haitajiki, michafu yenye inatoka munyumba.
Pakuwe tumamichafu tu utu tunaweza, mtu anaweza kukutanika anatembea na kunywa maji wala anajisafisha kwa mwili, hiyo njo ikuwe uchafu ya kuingia mwa hizi masanduku. Zingine michafu wajue kama zinapaswa kuwakia munyumba kwao, wanapaswa kukua makontra na zile makooperative zenyewe zinabeba michafu kule Buterere. Chenye tunafanya mara kwanza ni kufundisha waraia juu waraia hawajaelewa vizuri mambo ya usafi. Hivi sasa tungali tunajiwaza jinsi tunawakia tunafundisha waraia wasikie. Tunawashukuru sana mwewe watangazaji juu mnasaidia sana, mnawaambia waraia jinsi wanatumikisha hizi masanduku, lakini benye batabakia banatupa michafu mu barabara, lazima sheria itumike.
Raia wamelalamika na kuuliza kwamba ni sehemu gani watakapoweka zile takataka ambazo zilikuwa zimewekwa ndani, maanake tanki zilizoletwa ni ndogo za kutumia usafi wa barabarani katika mambo madogo. Sasa hizi kuna ambao wamedai kwamba labda wanaweza kuwa wameonewa sawa na hili swala la kuchukua sehemu zao, maana wamedai kwamba ni sehemu zao kwamba wamezichukua na kuziharibu, na hali ya kuwa ndio ilikuwa ni sehemu yao kutoa labda kitega uchumi. Na wao wanawazungumziaje, ima wanaweza wakawashauri kitu gani ili waweze kupata vizuri?
Nilikuwa naomba tu ndugu zangu wale ambao wanaona kama wameonewa, kwa kweli serikali yetu hii iko na lile neno ambalo wanapenda kusema kwamba ni serikali baba, ni serikali mama, ni serikali mzazi. Yule ambaye ataona labda ameonewa au ametendewa kile ambacho sio sahihi, nilikuwa namuomba kwa kweli awaone viongozi wapo kwenye maofisi, awaone viongozi ili aweze kufikisha malalamiko yake, haki yake ifatishwe au unyonge ambao wamefanyiwa uweze kuwekwa sawa inshallah. Wa mji mkuu Bujumbura, maire de la ville kwa lugha ya Kifaransa, kupitia Mustander, kupitia Dezone, nilikuwa naliomba hilo kwa kweli, wajitahidi watuone sisi kama raia wa mji huu wa Bujumbura tuweze kuwa tukitoa maoni yetu insha Allah na wayafanyie kazi, kwa sababu yako mengi ambayo yanahitajika kufanyiwa kazi, hususan katika kata katikati, katika mazero ya katikati ya barabara na nini, usafi unahitajika ni mkubwa, na sheria zifuatishwe kupitia viongozi, kwa sababu viongozi yako yale ambayo wao hawako humu ndani ya kata. Sisi ambao tuko ndani ya kata tunayaona. Unaamka asubuhi mtu anachukua vimajani na vinginevyo, anakonga katikati ya barabara, kwa ufupi hatendei haki wengine. Ule moshi ambao unaokwenda ule unadhuru afya za wengine. Kwa kweli nilikuwa naomba uongozi wetu uwajibike kupitia wao ambao nimewataja, uwajibike kuhusiana na swala hilo. Kwa ufupi ilikuwa ni hayo.
Na hilo linapelekea mengi sana. Unaweza ukatuambia ni mbinu gani ambazo labda wanaweza wakaitumia, maana naona hizi nani wamezuka kwenye upande wa barabara kubwa tu. Sasa sijui upande wako unaweza ukalizungumziaje, maana swala kama hilo unalizungumzia huwa linatokea ndani kwenye kata ndani, hasa kiundani. Sasa sijui unaweza ukaiomba nini serikali ili iweze kuliboresha hili.
Serikali nilikuwa naiomba iwalazimishe wale ambao ni madekartier au ni wadekartier na wale ambao tunaoita nyumba kumi waje tushirikiane kwa ujumla, ili hilo swala lifatishwe kisheria, lifatishwe au litekelezwe kisheria, kwa sababu wengi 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 hatutendewi haki. Kwa sababu ukizungumza nikwambia wewe hizi, wewe unaishi namba 10 na wewe unaishi namba 15, mimi naishi namba 40. Sasa kama mimi nimekonga moshi wangu huku na wakufuata huko, wewe achana na mimi, wewe jua ya kwako. Kwa kweli nilikuwa naomba serikali hilo suala ilifanyie kazi, ni muhimu sana, ni muhimu sana, ili watu waweze kupata haki wote, raia wote wawekwe kwenye usawa inshallah.
Wanaita uswazi. Ningependelea kukuhoji Mama Musa, Buyenzi unaikumbukia nini?
No. Mm.
Kipi kinakufanya ukumbuke Buyenzi?
Unajua Buyenzi ni nyumbani, tumezaliwa Buyenzi, tumekuwa Buyenzi.
Na wewe nikuulize, kipi unachokikumbuka Buyenzi ukiwa hapa nyumbani?
Buyenzi yani nakumbuka vingi sana. Sana sana huwa nakumbuka siku ya Laidi tunakwenda pale kwa mzee Malamba.
Kwenye pembea pale.
Ehe.
Ukiwa na miaka mingi hapa, kipi unachokiona kwamba Buyenzi kinakufanya kwa kweli nakumbuka Buyenzi?
Mm. Ile kama tuseme tulikuwa kwa upendo, ujirani, umeona?
Ndio, ndio, ndio.
Yaani vitu kama vingi tu. Yeah.
Mapenzi yani.
Mapenzi yani.
Watu wa Buyenzi wana mapenzi.
Yaani na wazee wetu pia yani walikuwa na mapenzi, yani kila mtu hauwezi ukamwita mtu jina, kila mtu namuita mjomba, shangazi. Yani tulikuwa kwenye sehemu moja ya mapenzi yani.
Kwa kuwa Hata wasio Waislamu walikuwa wanasomeshwa na wazee wa Buyenzi.
Naam.
Tunawajua wakina Nzoha Bwana Silvestre, walikuwa ni makoloneli na Bagaza, walikuwa wanakuja barabara saba kwa Malwano. Naona gari ya Benzi miaka ile ya 70, miaka ya Bagaza na Plaque Rouge walikuwa wanaita ule wakati.
Hata Mwambusa alikuwa anakuja kwenye ziara nasikia.
Huyu mtu anakuja Buyenzi vipi? Kumbe alisoma pale na anakula analala kwa Malwano.
Kalala pale.
Sasa mapenzi ya Waislamu wa Buyenzi yalikuwa ni zaidi kuliko hata mapenzi ya mama kwa mtoto. Walipenda watu wote bila kuangalia dini, bila kuangalia mikoa, bila kuangalia. Buyenzi ni mama. Kwa hiyo ikiwa kama amezeeka vile na nini, watoto wa Buyenzi kwanza wamefanya vizuri kuamka. Mimi niliandika tu kwenye mtandao maneno mawili: fikra ni nzuri, inahitaji mipangilio mizuri. Basi so, sio watu.
Lakini wewe ukifika, ukienda vacancy unalala Buyenzi au unalalaga
Of course Buyenzi. Yeah, I'm proud.
kweli?
Yeah, nakuaga proud kabisa.
Na kipi unasikiaga feelings ukiwa pale Buyenzi?
Wa zile kelele za Buyenzi,
Kula nyama.
Ndio.
zile nyama za ya pale, ya singa michopo sana.
Ndio. Singa. Aha. Yaani unazikumbuka sana ukiwa hapo. Kwa hiyo ni lazima utoe support.
Of course, inshallah niko tayari.
Mko tayari? Asante.
Na sisi problemu inatokea vileo kweli Buyenzi ni kusema kama na wazao wa Buyenzi wanaanza kutoka Buyenzi. Nyumba nyingi zinauzwa Buyenzi, watu wanatoka Buyenzi, unasikia wamehamia miji mingine. Alafu pale ile nyumba mfano inanunua mtu asoko wa asili ya Buyenzi, mzao wa Buyenzi, kwanza na jina linapotea.
Kuna wakati inaweza kufikia tuseme watoto wakakwambia baba, nataka nikapaone kwenu. Kwa ajili wanaishi mazingira ya nje, mpaka wanaishi South, wanaishi Kenya, wanaishi Uganda. Watoto wetu hata umpeleke kwa zile nyumba ulijenga, tuseme umejenga Mirwara au umejenga Kibenga au umejenga Bwiza au Nyakabiga au wapi kule pametakata. Lakini hata kwambia baba, hapa sasa ndio nyumbani.
Ndio kweli.
Utamwambia hapana, mimi kwetu ni Buyenzi.
Aha.
Itabidi umpeleke sasa kule kwenu Buyenzi.
Ndio.
Sasa akifika pale kwenu Buyenzi anaona kwanza zile sachet, yani zile mifuko barabarani kama imeota, yani maana yake.
Ndio. Aha.
Alafu mifereji imeshakuwa yani maana yake yani imejaa, choo yenyewe shida.
Nimejaa. Anageuza choo sasa itakuwaje kule?
Alafu kingine anakuuliza sasa, kwa nini wewe haukujenga kwenu
Aya, umeenda kule kuzuri.
ukaenda kujenga kule kuzuri na kwenu ukapaacha?
Na kule kuzuri kunafanana na Ulaya.
Alafu na ukitizama ukweli, zile nyumba tumejenga sisi wote tunapeleka ni usingizi tu.
Aha.
Mchana mzima tunashinda wapi?
Yaani mkingani maskini ya Mungu na yale mapenzi yale.
Tunashinda kwetu pale. Mpaka leo tunarizika na ule uchafu tunauona na tunarizia na hatufanyi kitu.
Mna kama ile vumbi ile ile. Ndio.
Hiyo ndio inauma roho.
Lakini wanasema kwamba mnajenga misikiti mizuri mizuri, misikiti. Hata mimi nimeona. Sasa kwa nini waliopata fursa hii au ndio waliona ile Buyenzi mmechangia na wasio kwa Waislamu, kwa nini wasitengeneze hata misingi mizuri mizuri ya kuweza kutawazia na maji yakapita?
Na
Wewe una wito gani wanaofanya kitu kama hicho? Kwa maana nao wanahusika.
kwa kweli ni mimi naweza kusema kwamba misikiti ni vizuri tuitengeneze, lakini misikiti tunaijenga, lakini unakutana barabara zingali chafu, mifereji ingali michafu. Sasa ile misikiti yale maji tunatawadhia kwanza yataenda wapi? Yatapita wapi? Ndio yeye pakiwa inundation, yani maana yake maji yapakiwa mafuriko na ile nyumba zetu zinabomoka. Yaani nyumba zote zinabomoka. Unakutana mpaka leo Buyenzi ni mji wenye ambao unatia aibu na miaka kuzidi miji mingi, alafu lakini mpaka leo mvua zikinyesha pakiwa mafuriko nyumba zinabomoka Buyenzi.
Nasikia Buyenzi na miaka 300.
Lakini Bwiza hakuna nyumba zinabomoka, utasikia Nyakabiga, utasikia nyumba zimebomoka, ukenda Maroheroma wapi?
Ndio.
Yaani tunatia aibu. Ukipimanisha Buyenzi na Bwiza tofauti kwanza ni kubwa. Unaona kama kweli tunatia aibu. Watu wa Bwiza mji wao umetakata, Nyakabiga kumetakata.
Lakini watu wa Buyenzi wanasema ni wageni, nyinyi watu wa Buyenzi ndio original, ndio mji unabaki original wa wazao.
Kweli kweli kabisa Bwiza ni wahamiaji kwa ajili Bwiza imekuwa inaitwa Bereshi, ilikuwa ni mji wenye walitengeneza ya wakati wa ukoloni, wakaja na Wasenegali na wanani wa Mali na nini, lakini Bwiza imetakata na barabara zao ziko safi.
Yaani watu kutoka Senegali, Mali na Guinea na Wakongomani. Wanasema kwamba Buyenzi inaenda inapoteza kile tunacho hadhi na historia, kwa maana Buyenzi inakuwamo watu wageni, na Buyenzi, wakazi wa Buyenzi ni kwamba wanaihama, huenda ni kutokana na mji umepanuka, lakini Buyenzi inazidi kupoteza ile hadhi yake.
Hivi anakuwa mtu mfano pamepatikana tanzia Buterere, mtu kafariki kanikosha, anapotangazwa wanasemaje?
Ndio naona mwanzo kilio kile
Buyenzi barabara fulani, ambapo hakutaka watu wamkumbuke.
Lakini hii hamuoni kama inaathiri? Kwa nini hakuna mtoto mmoja anaweza akachukua akasema ile jumba tulijenge? Mnaogopa nini kuuza umoja wenu mwenye uwezo?
Shehe, mimi nazungumza ni uwezo, wenye wako na uwezo wanafikia kufanya. Wenye uwezo wanafanya, sio wadogo, wako wenye wanafikia kufanya
Shida zinazokuwa roho mbaya, unaogopa kununua, kesho keshokutwa wakaja wakakugeuka wale wadogo zako, usema pale kwa marehemu babu yetu, vichaa wanaweza kafanya.
Wanaweza wakafanya hivyo, ile ikiwa kama mtu utakwenda mnamo njia administrative, mnafanya transfer yenye officiel, makaratasi yote kila kitu, siamini kama wanaweza wakafikia.
Mimi nafikiri Buyenzi unaijua, si ile Buyenzi ya zamani. Watu wanakuwa ni wageni na inaonekana kuna kizazi kinahama kinakwenda kwingine. Wewe mtazamo wako ni upi? Kipi mnachoweza kukifanya kwa minajili ya kuonesha kwamba nyinyi mkingali?
Yaani kama mimi mfano naweza nikasema Buyenzi ni kama ile sasa hivi Buyenzi sasa hivi, mwanzo kama zamani ulikuwa ukienda unajua hapa ni kwa mzee fulani, unaona, lakini sasa hivi imekuwa kama Buyenzi mpya, yani watu wapya, si wale watu wenyewe tulikuwa tunajua.
Ndio. Naam.
Na naona watu wengi wametoka wanahama, wajukuu wote wamehama vile.
Ndio.
Yeah, inakuwa sasa Buyenzi ni mpya, si kama ile ya zamani. Lakini kimaoni yangu nawaza kama sisi wenyewe tuko nje tukaijenge Buyenzi yetu irudi kuwa kama gisi Buyenzi ilikuwa.
Ndio. Ndio. Aha. Yaani kama vile mumwe mko nje sasa.
Kama gisi si tukitoka huku tusi tunaenda tena kufikia tena mbali ya kwetu, tukaijenge kwanza pale pale kwetu.
Ndio. Ndio.
Juu hakuna kitu kizuri sana kama watoto wetu wajukuu zetu tuambie hapa fasi ndipo nilipozaliwa.
Ndio nilikozaliwa. Naam.
Umeshaona, tukishapajenga vile itakuwa ile inaleta ile picha nzuri kwa wajukuu, kwa watoto, watajua ile kabisa si tulizaliwa hapa, tuipende.
Ndio.
Sisi wote japokuwa ujenge Mirwari ujenge wapi, lakini kwenu ni Buyenzi. Haito kutoka katika kitu mkichwa, na mtu akikutukana nafasi yoyote roho itakuuma.
Lakini mwe kwa nini ukiwaambia Wanyabuyenzi mnakasirika? Hawa Warundi tulitoka kule kwa wewe Mnyabuyenzi. Unakuta kasirika juu ya uchafu au unaona ni tusi? Kwani hampati hiyo hadhi au na hayo ndio umezungumza wewe?
Ndio hayo hayo ni kutokana sisi wenyewe tulijipuuzia.
Unasikia aibu eh. Ehe.
Naweza kusema kama tulijipuuzia. Sasa ndio maana unakutana mtu akikutukana huko Mnyabuyenzi unajisikia kama
Anakuwa ameenda kwenye ule uchafu.
anakudharau.
Ndio. Lakini mna historia.
Lakini Buyenzi yetu tunaweza kufanya ikawa nzuri.
Hatuko hapa kwa kuchonganisha kusema Buyenzi tunataka kuwaletea ubaguzi, lakini mkiendelea mnauzauza kwa wageni, si mnaona kwamba hivyo mko mnawasafisha, mtakuta mnawasafisha hata wengine eh?
Naam.
Mimi nazungumza ule uzito wa maisha, unaweza kuwa unachangia. Nyumba ni ya urisi, tunauza. Alafu tunapouza katika familia kuna mwenye kuna uwezo wa kuinunua. Umekwisha ona. Tunakuja tunawauzia watu wasiokuwa asilia mara nyingi ya ule mji wetu wa Buyenzi. Yaani mila na utamaduni ndio unabadilika.
Wanakuwa
Mimi ninakwenda Bujumbura nikuuliza mtu fulani ambaye huyo yuko Kanyosha wale kwa Buterere. Pale nyumbani ile nyumba isha tayari ilishauzishwa. Yaani ile trace ya asili ya Buyenzi inaenda inapotea.
Unaona kufanyike nini kwa kusudi Buyenzi ibaki ni Buyenzi? Karibuni nasikia 49 zimeshakwenda, mnabaki na 51%.
Naam.
Sasa mtarudishaje hii hadhi? Wewe umesema wanajenga magorofa, kumbe sio nyinyi.
Kweli nyumba zinajengwa, lakini sio wa vijana wa Buyenzi wengi wanajenga, naweza kusema wapo moja wa moja, lakini kitu naweza kusema tunaweza kufanya sisi ilikuwa ni vizuri na sisi wa vijana wa Buyenzi au watajiri wa Buyenzi wenye asili ya Buyenzi tujitahidi kila mtu, japokuwa una nyumba mbili, lakini uwe na nyumba hata moja Buyenzi nzuri, na tutengeneze Buyenzi yetu kwa ajili miaka ya mbele patakuwa ni ndio fasi nzuri, watu watakuwa wanakuja kupumzika, kufanya nini, na mamezo de passage atakuwa Buyenzi.
Nzuri. Umeshazungumza, imekuwa kama vile
Hata watu watatoka pako, watu watatoka Kibenga, watatoka kule Mamiroro, mawapi kule Magajaga, ni mbali, watahamia, watarudi Buyenzi pale ndo Kariakoo, watu watarudi.
mko karibu ya bahari pale pale, ndio
Tungechukua ile system kama ya Waisraeli. Waisraeli wakati baada ya kuona nchi yao wameikosa, walifanya system ya kununua tena pale pale, wakarudi tena kununua, wananunulia wa Palestina nafasi, wanarekipere ile nchi yao polepole, wakainunua kwa bei kubwa, lakini wakaichukua mpaka wamejikutana Waarabu wote walihamia Jericho na kule wengine kule Gaza, alafu pale pamebaki ni kwao.
tena kwa upole.
Turudie kwetu kwa ajili pale ni asili yetu, Ndio tulikuwa na mila yetu, palikuwa taarabu, palikuwa msondo ngoma, shani, jasumini, buta, yani utamaduni wetu.
Shani, Jasmini, utamaduni wote wa Kiswahili
Lakini leo ule utamaduni ulipotea, umesambaratishwa.
umesambaratishwa, mgokinama sijui
Leo tumekuwa huku huku, yani na kitu kinashangaza, mila ya Kiswahili leo iko juu katika East Africa nzima.
kweli, na ndio malengo yetu sisi,
Miziki ya Kiswahili ndo inasikilizika, miziki ya Kiswahili wanapenda kitchen party, wanapenda vitu vyote vile vya Kiswahili. Lakini sisi watu wa Buyenzi pale kwetu hatuna hata sale ya kufanyia harusi wala sale ya kufanyia kitchen party. Watu wakitaka kwenda kuona ile asili culture wanaenda Buyenzi, kama vile watu wanaendaga Zanzibar kuona taarabu.
waje Buyenzi
Watu wakitaka kuja kula singa, nyama za kuchomwa, utakuja Buyenzi pale kama kwa maroho mazuri.
kwa Marowe pale. Ndio.
Tutengeneze, tufanye usafi.
Mpenzi mtazamaji, ukitaka maendeleo, tutazungumza mengi kutokana na miji inazidi kuangusha hadhi yake, na ikiwa wale wanayezungumza lugha ya Kiswahili tutakuoneni kipi cha kufanyika. Tunatoa shukrani dhati Mheshimiwa Bwana Salum, na hili ndo gari lako hivi sasa unakwenda nyumbani hivi.
Hivi naelekea vijijini huko,
Mpenzi mtazamaji, nafikiri mnaona hizi gari zikienda Buyenzi na hizo barabara, jamani, ni lazima tuzitengeneze bwana.
lazima zitengenezwe, lakini kwa ushirikiano wa serikali.
Ndio
Sisi kama wananchi, kuna ushuru unatolewa na serikali ikumbuke, na serikali haitotukumbuka, ila tuna wawakilishi katika nyanja za kisiasa zinatetea miji yao.
za kisiasa. Mpenzi mtazamaji, kijana umesikia, usisahau kuwa chef de zone, katibu kata, uwe mbunge, uwe waziri, na tumpate ta kubwa wa jeshi, aidha rais.
Rais.
Kipindi chetu sio siasa, lakini Salum amechokoza shari na ameweka nyuki, kazi kwako. Tukisema na wale watakuwa na maoni mbalimbali, kwa hiyo tunasema karibuni kwenye Sakata TV. Hapo ni Uswazi. Na unaambia nini Sakata TV?
Nawaambia vijana wote na watu ambao wako nje na watu nje wa subscribe katika hii Sakata TV, ni TV yetu ya maendeleo, na nitawaeleza watu wa Buyenzi, never give up.
Sakata TV ndio. Ndio. Asante basi, never give up. Ukiwa popote pale ulipo, nenda kwenye YouTube yetu uweze kusubscribe na utusupport na iliza kengele kwa mimi ajili ya kutaka kuweza kudumisha vipindi na kuweza kuiboresha, tuweze kujitahidi. Katika kamera ni kwamba nilikuwa na ndugu yangu Bwana Karimu, na hapa ndipo ninang'oa nanga nikisema kwaherini.
Nagomba by'ukuri ishimire ndongozi z'igihugu, duhereye kuri nyene icubahiro umukuru w'igihugu n'umukuru w'igisagara ca Bujumbura, kuko intege dufise uno munsi ni numwera uva ibukuru ugakwira hose. Aho rero twagomba tubashimire bimwe vy'umwihariko. Tunashimira kandi Sakata TV yo yaje kudufata mu mugongo uno munsi kugira ngo yerekane ibikorwa vyiza twakoze, ndetse tunabasaba yuko bodufasha mu gukwiragiza sensibilisation ku banyabuyenzi baba mu bihugu vyo hanze kugira ngo bamenye ibi byo turiko turakora, bongere kandi badushigikire. Imana ibahezagire.
Abenegihugu bo muri ayo mazone agize igisagara ca Bujumbura, na cane cane zone yacu ya Buyenzi, turazi ko harimwo abahinga batandukanye, tubashigikire nabone bashigikire imiryango yabo. Abantu batumva umugambi w'ibikorwa rusangi, abo oye nibaza ko imisi yabo iraharuwe, kuko nitwa tuzobanza tubahimirize, tubigishe, hama mu nyuma tuzoca dufata izindi ngingo zikomeye kugira ngo ntihagire umuntu n'umwe asigaye inyuma ya rino terambere, kuko uwo muntu asigaye inyuma niyagira ibibazo azogora twebwe nyene turi muri uno mugambi. Dusavye rero ko chef de zone n'abarongoye amakartie bose bo muri zone ya Buyenzi botunganya bino bikorwa, bakaza baraduha indinganizo yavyo hakiri kare, kugira ngo natwe aho turi turarike n'abandi, turondere n'abakunzi ba zone baza kudushigikira, ku buryo mu mwaka umwe canke mu mezi angahe ari imbere tuzobona igisagara cacu, zone yacu ya Buyenzi isukuye, kandi abanyagihugu bose bari mu mirimo y'iterambere. Tukaba dushimiye cane cane nyenicubahiro umukuru w'igihugu kuri aya mateka amaze iminsi adutera nk'abanyabuyenzi mu kutwitaho, No mu ngingo zose bafata nka leta mvyeyi, leta nkozi, turabona neza yuko abanyabuyenzi batibagiwe. Murakoze.